Maisha yako. Kitu namba moja, inatakiwa ujazwe na Roho Mtakatifu. Ukiona wewe umeokoka ama ukiona watu wameokoka hawajajazwa na Roho Mtakatifu, hilo ni tatizo. Huo ni ugonjwa. Yaani, after you give your life to Jesus, unapokuwa umempa Yesu maisha, jambo namba moja, inatakiwa ujazwe na Roho Mtakatifu. Ukikosa kujazwa na Roho Mtakatifu, huo ni ufa katikati ya huduma. Sasa nitakuwa na vipengele vingi, lakini hivi ni muhimu kwa sababu vingine tunatofautiana. Sema amina.
Amen.
Namba moja, sasa nafanyaje ili niweze kumpata Roho Mtakatifu? Nifanye nini ili Roho Mtakatifu aweze kuja ndani yangu? Ama uko na watu ambao wamekaa, wameokoka, lakini hawana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni muhimu sana, atakusaidia wewe ili kuweza kufikia lile lengo ama hatua ambayo Mungu anatamani wewe uipige kwa viwango vikubwa. Sasa unajikuta tu umeokoka, unatamani kuisikia sauti ya Mungu. Hautakaa uisikie sauti ya Mungu kama hauna Roho Mtakatifu. So point namba moja, kama unaandika, andika point namba moja ni kwa njia ya maombi. Yaani Roho Mtakatifu anakuja kwa njia ya maombi. Unatamani umtafute Roho Mtakatifu. Pointi namba moja, Roho Mtakatifu anakuja kwa njia ya maombi. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Uko na watu ambao wameokoka, uko na watu ambao wako kanisani lakini hawana Roho Mtakatifu. Unawasaidiaje? Pointi namba moja, ili aweze kumpata Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuja kwa njia ya maombi. Saidia kusoma huo mstari.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu
Hata walipokwisha kumwomba Mungu,
mahali pale walipokusanyika.
mahali pale walipokusanyika, kama sisi hapa ambapo tumekusanyika, hao ni mitume, ni mitume wa Kristo. Sawa, Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Walipokuwa wamekusanyika, hiyo ilikuwa ni desturi ya mitume. Anasema hata walipokuwa wamekwisha kukusanyika mahali pale, pakatikiswa,
Pakatikisika, wote wakajaa Roho Mtakatifu,
wote wakajawa na Roho Mtakatifu
wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
kwa ujasiri. Amina, inatosha. Hiyo ni point namba moja. Unatamani Roho Mtakatifu akae sana ndani mwangu, aseme na wewe, aseme na juu ya huduma ambayo umeibeba, aseme na watu wa nyumbani kwenu ama wa nyumbani kwetu. Sasa ameokoka, lakini huyu mtu ni mzito. Sitaacha kuogopa na sitaacha kusema. Mahali pengi nikisimama nikihubiri nasema kuna mahali kanisa letu sisi kuna mahali limepigwa. Kwa nini? Kuna watu hawajitambui nini watakiwa wafanye. Nataka nikwambie, sio tu maeneo ambayo ya hata kwenye makanisa yetu, habari ya mikesha, uwakute wanakwaya ama ukute watu ni hakuna. Kwa nini? Wengi wanakuwa yani hawajabeba ile huduma ambayo ipo ndani mwao, hawana Roho Mtakatifu. Ni rahisi sana mtu awe tu anamwabudu Mungu lakini asijue kusudi ambalo ameliweka ndani mwake.
Amen.
Ukiwa kama kuhani wa Mungu, sifa ya kuhani namba moja ni kuona kile ambacho kinakuja. Sasa kama wewe ni kuhani wa Mungu lakini hauoni, kuna tatizo mahali. Tukiita mikesha, tukiita maombi, tunategemea tuone kwaya, tunategemea tuone watu, lakini hamna. Sasa Hao watu wanakuwa wako wapi? Na ni watumishi, si ndio mtumishi? Ama nasema uongo? Wanakuwa wako wapi? Nini? Bado ndani mwao hawana Roho Mtakatifu. Mtu ambaye anaijua huduma yake hawezi kukosa mahali hapa yupo sasa hivi. Kwa hiyo umeokoka ama watu wengi wameokoka, pointi namba moja ambayo inatakiwa iwasaidie ili waweze kumpata Roho Mtakatifu ni kuamsha roho ya maombi. Ni kuamsha roho ya maombi, kuanza kuomba, katikati ya maombi, mahali ambako watu wamekusanyika, katikati ya maombi, tukianza tu kuomba, Roho Mtakatifu anashuka kwa ajili ya kuwajaza watu. Kwa nini? Wameanza kupenda maombi. Ukianza kupenda tu maombi, ghafla kuna msimu ambao utazaliwa ndani ya maisha yako. Ukianza kuomba tu, kuna msimu ambao utakuja katikati ya maisha yako na utaleta nia au utaleta kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani mwako liweze kuja kuchipuka mbele. Kwa hiyo watu wameokoka ama tumeokoka, na sasa hivi sijui kwa nini Wakristo wengi wakiokoka, ukiokoka inatakiwa kwanza ukutane na, usikimbilie kusoma vitabu vingine vyovyote, hata kama kuna watu ambao wameokoka wewe unawajua, ni muhimu sana ukawafundisha hichi kitu. Unapookoka tu usikimbilie kusoma kitabu cha Ayubu, usikimbilie kusoma kitabu sijui cha Matendo ya Mitume. Inatakiwa kwanza usome Injili zote nne. Unakuta mtu leo ameokoka anatafuta kitabu ambacho, yani kitabu kinasema, kitabu cover lake nje inasema jinsi ya kupata pesa. Huyo ni mtu ambaye ameokoka. Nisikize kwa umakini sana. Ukiokoka tu, namba moja, inatakiwa ujue kwanza Injili zote nne. So tuna mzigo mkubwa katikati ya makanisa yetu. Tuna watu ambao ama kwenye huduma tuna watu ambao wameokoka lakini hawana Roho Mtakatifu. Ukikutana na Mkristo ambaye amezijua Injili nne, umekutana na jiwe ama umekutana na chuma. Inatakiwa usome Injili ya Mathayo, ujue kwenye Injili ya Mathayo Yesu anahusika kama nani, ama Mungu alimtumia Kristo kama nani, na wewe Mungu amekuleta kwenye wokovu utumike kama nani. Ukisoma Mathayo utagundua kwamba Mungu alimtumia Yesu kwa kiwango cha kupeleka Injili katika maeneo tofauti tofauti kwa hali sio ya kawaida. Ukitoka hapo unaingia kwenye kitabu cha Marko, utakuja kugundua kwamba Mungu namna umeokoka tu. Unajua tunavyookoka kila mtu anapewa neema yake. Mwingine anaweza akapewa huduma ya maombi, akaanza kutembea na kitabu cha Luka, kitabu ambacho kitakusaidia sana. Ukisoma kitabu cha Luka utagundua maombi mengi aliyoyaomba Kristo yalikuwa yanadhihirika. Utakuta mahali Yesu anawaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Ukitaka kujua Mungu alimtumia Yesu kimiujiza, kasome kitabu cha Marko. Unatamani kuna miujiza itokee ndani ya maisha yako ama ndani ya watu, unatakiwa usome kwanza kitabu cha Marko. Ukitaka kujua kwamba Mungu alimleta Yesu hapa duniani kama mwana, kasome kitabu cha Yohana. Kwa hiyo huyu Mkristo ambaye ameokoka anatamani awe na Roho Mtakatifu, lazima akutane kwanza na Injili zote nne. Akishamaliza Injili zote nne ndo aanze kuja kutembea kwenye vitabu vingine. Bwana apewe sifa, Kristo asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna tatizo ama kuna ugumu fulani ambao upo katikati ya watu ambao wameokoka, hawawezi kupiga hatua, wamekuwa ni stagnant believer, wamekuwa ni watu ambao hawakui. Kwa nini? Walivyookoka tu. Ukiokoka, alama ya kwanza ya mtu ambaye ameokoka lazima awe ana Roho Mtakatifu. Ukiona mtu ameokoka na ana Roho Mtakatifu, ujue kuna tatizo mahali.
Na njia namba moja ambayo itawasaidia wengine ili waweze kupata Roho Mtakatifu ni kwa njia ya maombi. Sasa angalia adui alivyokuwa mbaya, anapiga watu wasipende maombi. Kwa nini? Ukipenda, ukijua dimension ya maombi, ukitembea katikati ya maombi, kuna msimu unazaliwa ndani yako. Ukizaliwa, ukichipuka, hautakuwa hivyo ulivyo. Kwa adui atahakikisha watu hawapendi maombi. Atahakikisha watu hawajui kuomba. Atahakikisha watu utaandaa program kubwa, kwa sababu kwa Mungu lazima wewe una maarifa ya roho. Maarifa ya kiroho yatakujenga wewe ili uweze kufika mahali ambapo Mungu atakusaidia. Nisikilize kwa umakini. Ukienda kwa mganga, hakuna mganga ambaye hana jadi zaidi ya 10. Yaani ukifika kwa mganga utamkuta ana jadi, ana uganga wa Kigogo anaujua, ana uganga wa Kichaga anaujua, wa Kisukuma anaujua, wa Kipare kwa nini? Ana maarifa, ana uwezo. Ukija wewe anakusaidia. Sasa unakutana na Mkristo hana maarifa ya kiroho, ameokoka tu, anaona kwamba ni rahisi. Ukiokoka itakuwa ujazwe na Roho Mtakatifu. Katikati ya kujazwa na Roho Mtakatifu unatembea na maarifa ya kimungu. Sema amina.
Amen.
Hiyo ni namba moja. Namba mbili, Roho Mtakatifu anakujaje? Anakuja kwa kusikia. Kwa kusikia neno la Mungu. Andika, Roho Mtakatifu anakuja kwa kusikia. Tafutie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44. Mwambie jirani yako, wewe uwaga unasikia nini? Ukiokoka tu yatakiwa ujazwe na Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anakujaje? Anakuja kwa kusikia. Saidia kusoma hilo andiko.
Petro alipokuwa akisema maneno hayo,
Petro alipokuwa akisema, kuna mahali Petro alikuwa amealikwa, ameenda kuhubiri Injili. Kuna mahali watu walikuwepo hawana hata Roho Mtakatifu. Petro tu alipoalikwa aende kwenda kuhubiri Injili, amefika maeneo yale, Biblia inasemaje?
Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile.
Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Sasa angalia shetani. Sasa angalia, yani ndio angalia huu shetani alipokuwa ni mjanja. Mimi binafsi, mtu akiniambia shetani ni mjinga namkatalia. Shetani sio mjinga. Shetani ni kiumbe mzee, mzoefu kwenye ulimwengu wa roho, ambaye ana uwezo wa kuwabadilisha watumishi wa Mungu wakawa kama mapepo. Shetani peke yake ndio aliyewatoa malaika mbinguni akawashusha duniani, akawageuza wote wakawa mapepo. Mtume Paulo anasema katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11, anasema wala tukosi kuzijua fikra za adui shetani. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema do not be ignorant with the devices of the devil. Chukua neno device. Device ni kama njia. Sasa shetani ana njia nyingi. Kwa hiyo ukija ukiniambia mimi shetani ni mjinga, mimi nakukatalia. Shetani sio mjinga. Shetani ana uwezo wa kubadilisha makuhani ama watu waliookoka wakawa ni vitu vya ajabu. Shetani sio mjinga. Mimi binafsi hapa najiongelea mimi, kuna baadhi ya mapambio huwaga siimbi. Tambalale kwa Yesu, tambalale kwa Yesu sio tambalale. Mimi nakataa. Yaani mimi ni mimi. Kwa Yesu sio tambalale. Kwa nini? Yesu alisema njia hii ni nyembamba iendayo uzimani. Sasa wewe unaniambia kwa Yesu ni tambalale. Unaposema tambalale itakiwa useme kwa pointi ipi?
Kwa hiyo tumeokoka, tutamani tumjue Roho Mtakatifu na akae sana ndani mwetu. Wewe ambaye umeokoka, ndani mwako kuna huduma. Una huduma, ama kuna mtu unamjua huyu ana huduma. Kinachotakiwa ajifunze kusikia, na kusikia ni kusikia maarifa ya kiroho, ni kusikia neno la Mungu peke yake. Sasa kwa kizazi hiki, ulimwengu ambao tupo ni ulimwengu ambao umepotea. Shetani hataki vijana wasikie neno la Mungu. Sio tu vijana, kanisa halitakiwi. Shetani ameamua kupiga ulimwengu kwa njia ya wimbo. Sema amina. Sema amina. Shetani ameamua kupiga hichi kizazi cha vijana, sijui kuanzia 2000 kushuka chini. Sasa kuanzia hapo kwenye 2005 kushuka chini ni hatari. Kwa adui amefanikiwa kupiga wasisikie habari za Kristo, wasikie habari za mashetani. Adui ameamua nyimbo ambazo zinaimbwa siku hizi, kama uko hapa ni mama, ni kaka, ni mtoto, mwamshe huyo aliyelala. Unanisikia? Uko hapa ni mtoto, nisikilize kwa umakini. Epukana na hawa wasanii ambao saizi vijana wanawasikiliza. Usiishi. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 12 kuanzia mstari wa 2 kushuka chini, inasema wala msifuatishe namna ya dunia namna inavyoenda, bali mpate kugeuzwa nia zenu ili muweze kupata kujua lile kusudi. Nyimbo za saizi ambazo zinaimbwa ni nyimbo ambazo zina promote ngono na pombe. Sema amina. Sasa hiyo ni kawaida. Sisi utamwambia mwanao ama kijana, sasa hivi hata ukikaa kwenye television kuanzia asubuhi saa 12 mpaka muda ambao utaenda kulala, hakuna point ambayo utaipata, ni chache sana. Kila msanii sasa hivi, yani vijana kama wameweuka, wengi wanaambiwa wanywe pombe, wapande juu ya meza, wapoteze muda. Wengi ni pombe na ngono tu. Sasa huyo mtu ama huyo kijana ama hicho kizazi hakitapata nafasi ya kusikia habari za Kristo, bali shetani anakuwa ameleta wimbi la wimbo, hizi nyimbo ambazo zinaimbwa, hizi nyimbo. Angalia kitabu cha Mungu anasemaje? Subiri kwanza, sisi tunasema na watu wanasikiliza ama wanao wanasikiliza, lakini Mungu anasemaje? Angalia kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 5.
Mhubiri
Sura ya 7 mstari wa 5.
Neno linasema, heri kusikia laumu ya wenye hekima
Sikiliza, Biblia inasema heri kusikia laumu ya wenye hekima
kuliko mtu kusikia wimbo wa wapumbavu.
kuliko mtu kusikia wimbo wa wapumbavu. Umeona hii dunia hii? Hii dunia ina wapumbavu wengi sana. Na hapa ninavyoongea hivi, naongelea kwenye lenki ya wale ambao wameokoka. Siongelei kwa wale ambao wanayumba yumba. Sema amina.
Amen.
Na naongelea lenki ya wale watu ambao ndani mwao wana kusudi. Mimi siongelei habari za kawaida, sijui Bwana asifiwe. Naongelea wale watu ambao wenye kusudi. Umeokoka tu, ni muhimu, lazima ujikane, uachane na mambo mabaya. Watoto lazima uwapige marufuku, kwamba marufuku kuwasikiliza baadhi ya wasanii. Kwa nini? Ni wabaya, wanapotosha. Kwani Biblia imesemaje? Heri kusikia laumu ya wenye hekima kuliko mtu kusikia wimbo wa wapumbavu. Hii dunia ina wapumbavu wengi sana. Sawa, mtoto wa Mungu, unanielewa? Sijui we Mungu akubariki. Muda huu umeona usilale, uje hapa kanisani. Mungu hajawahi kumwacha mtu hata siku moja. Bwana apewe sifa. Kristo asifiwe. Kwa umeona ulimwengu wote, adui ameamua kupitisha hiyo, ameamua kupitisha huo mwanya. Vijana wasisikie neno la Mungu. Sasa unakuta mtu ameokoka bado ana mambo haya ya kidunia dunia. Hauwezi kufika mahali, hauwezi kwenda kokote. Muda wote natakiwa kwenye masikio yako. Umekosa sana. Sikiliza hata worship, sikiza nyimbo za dini, acha kuwasikiliza hawa wasanii ambao hawaelewi. Kwa hiyo nimekwambia pointi namba 2, Ili umsikie Roho Mtakatifu anakuja kwa kusikia. Kuna namna ambavyo ukikaa ukisikia mahubiri ndani mwako kuna kitu kinachemka. Isikilize sana hiyo sauti. Huyo ndio Roho Mtakatifu anaanza kusema na wewe kwa namna ya tofauti sana. Nakupa pointi nyingine namba 3. Pointi ya 3, Roho Mtakatifu umeshindwa vyote. Nakupa hivi vingine ni vyepesi, lakini kwa watu wenye huduma mimi nitakwambia kuna namna itakuwa ufunge siku 100, mwingine ataweza, mwingine hawezi. Kuna namna itakuwa ufanye hivi na hivi, utaona mbona huu mzigo mzito, lakini nakupa hivi vitu vichache kwanza ili vikusaidie. Umeshindwa vyote, Roho Mtakatifu anakuja kwa kuwekewa mikono. Bwana apewe sifa. Hiyo kwa kuwekewa mikono kwa namna ipi? Tafuta. Biblia inasema waongozao na Roho hao ndio wana wa Mungu. Tafuta mtu ambaye unajua kabisa huyu ana Roho wa Mungu. Natamani nipate Roho Mtakatifu ndani mwangu, ama natamani watu fulani wapate Roho Mtakatifu ndani mwangu. Tafuta mtu atakaye kusaidia kuwekea mkono ili uweze kupata neema ya Roho Mtakatifu. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 17. Huu mfumo hata upo kwenye makanisa. Hakuna siku muhimu kama siku ya kipaimara. Duniani umeona hao vijana wetu hao ambao wamepokea kipaimara, wengi ambao wanatenda dhambi sana ni vijana ambao wamepokea kipaimara. Wengi, na kuhakikishia, nimefanya uchunguzi wangu, vijana walioharibikiwa wengi ni wale ambao wamepokea kipaimara. Kwa nini? Ibada ya kipaimara ni ibada ya apostolic, ni ibada ya kitume. Kwa hiyo saa ambapo askofu amesimama hapa, vijana wamesimama, wamevaa mashati yao meupe, pale askofu anaposema pokea roho ya hekima na utauwa, unaambiwa uitikie amen. Pokea si roho ya utumishi na nini na nini, amen. Ile ni siku muhimu sana. Afu baadaye askofu anakuwekea mkono, anakuandaa kwa ajili ya utume. Sasa vijana wetu wengi, siku ya kupokea kipaimara, siku ambayo anaambiwa pokea roho ya utauwa na hekima, anawaza pilau ama anawaza nyumbani, anakuwa hayuko makini. Kwa hiyo hiyo ni njia ambayo Roho Mtakatifu anaweza kwa kuwekewa mikono. Unawekewa mkono, unaombewa. Na ndio maana siku hiyo askofu lazima akuwekee mkono. Kuna wengine ndani ya moyo kabisa anaitikia ile amen, na Roho Mtakatifu anakaa ndani mwake. Soma hii. Biblia inasemaje?
Ndipo wakaweka mikono yao juu yao,
Biblia inasema ndipo wakaweka mikono juu yao,
nao wakapokea Roho Mtakatifu.
Nao wakapokea Roho Mtakatifu. Hao ni mitume. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hao ni mitume. Walikuwa na hiyo tabia ya kuwekea watu mikono ili wapokee Roho Mtakatifu kwa kusudi maalum.